فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Basi mna nini nyinyi mmegawanyika makundi mawili kuhusu wanafiki, na ilhali Allah amewageuza na kurudi kwenye ukafiri kwa sababu ya yale walioyachuma? Hivi mnataka kuwaongoa ambao Allah amewapoteza? Na yeyote ambaye Allah amempoteza utapata njia ya kumuongoza.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Wametamani lao mngelikufuru kama walivyokufuru wao ili muwe sawa. Basi msiwafanye marafiki wa karibu miongoni mwao mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Allah.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Basi kama wakikengeuka, washikeni mateka na waueni popote mtakapowakuta, na msifanye miongoni mwao rafiki wa karibu wala msaidizi.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Isipokuwa wale ambao wanahusiana na watu ambao kati yenu na wao kuna mkataba, au wamekujieni huku nyoyo zao zikiona tabu kupigana nanyi au kupigana na watu wao.
ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم.
Na Allah angetaka angaliwapa nguvu dhidi yenu wakakupigeni.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Basi wakiachana nanyi na wasipigane nanyi na wakakuleteeni amani, wakakutangazieni amani, basi Allah hakukupeni njia ruhusa ya kupigana nao.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Mtawakuta wengine wanataka kukaa nanyi kwa amani, kwa kuonesha kuwa nao wameamini, na kukaa kwa amani na watu wao kwa kuonesha kuwa bado wao ni makafiri. Kila wanaporudishwa kwenye fitna ukafiri, wanaporomoshwa, wanaburuzwa na kurudi kwa kasi kubwa kwenye ukafiri huo.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Basi kama hawakukuacheni na hawakukutangazieni amani na hawakuizuia mikono yao wakaacha kukupigeni, basi wakamateni na waueni popote mtakapowakuta.
وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Na hao tumekupeni hoja ya wazi ya kuwashambulia, kuwapiga, kuwaua na kuwakamata mateka.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Na haiwi kwa muumini Muislamu yoyote kumuua muumini mwingine isipokuwa tu kwa kukosea.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Na yeyote aliyemuua muumini kwa kukosea, basi adhabu yake ni kuwacha huru mtumwa muumini Muislamu na dia fidia itakayokabidhiwa kwa ndugu zake warithi wake, isipokuwa tu kama ndugu hao watafanya dia hiyo sadaka kwa kusamehe.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Na kama aliyeuliwa ni kutoka kwa watu maadui wenu makafiri, na yeye marehemu ni muumini Muislamu, basi adhabu ya muuaji ni kuacha huru mtumwa Muislamu tu.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Na kama aliyeuliwa ni kutoka kwa watu makafiri ambao kuna mkataba kati yenu na wao wa kuishi kwa amani, basi adhabu ya muuaji ni fidia itakayokabidhiwa kwa ndugu zake na kuacha huru mtumwa Muislamu.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
Basi ambaye hakupata mtumwa wa kumwacha huru, adhabu yake ni kufunga miezi miwili mfululizo. Hii ndiyo toba kutoka kwa Allah, na Allah ni mjuzi sana, mwenye hikma nyingi.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na yeyote atakayemuua muumini Muislamu kwa kukusudia, basi malipo yake ni Jahannam. Ataishi humo milele, na Allah amemghadhibikia na amemlaani na amemwandalia adhabu kubwa kabisa.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Enyi mlioamini, mnaposafiri katika njia ya Allah jihadi, basi kuweni waangalifu.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة.
Na msimwambie yeyote aliyekusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu kwamba wewe sio muumini, kwa kutaka manufaa ya maisha ya dunia hii. Basi kwa Allah ziko ngawira kheri nyingi.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Hivyo ndivyo mlivyokuwa nyinyi zamani, kwa kutamka tu na Uislamu wenu ukakubalika, na Allah akakuneemesheni, basi zindukeni. Hakika Allah ni mjuzi wa yote mnayoyatenda.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Waumini wasiokuwa na udhuru wowote waliokaa kwa kuacha kwenda vitani hawawi sawa na wale wanaopigana jihadi katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Allah amewafanya bora zaidi kwa daraja wanaopigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao kuliko wanaokaa.
وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Na wote Allah amewaahidi mazuri, pepo. Na Allah amewafanya bora zaidi wanaopigana jihadi kuliko wanaokaa kwa ujira mkubwa kabisa.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Ni daraja nyingi kutoka kwake na msamaha na rehma. Na Allah amekuwa mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
Hakika wale ambao malaika wamewafisha, wamewatoa roho ilhali wamezidhulumu nafsi zao, malaika watawauliza, je, mlikuwa na nini nyinyi?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Watasema tulikuwa wanyonge katika ardhi duniani. Malaika watawaambia, hivi ardhi ya Allah haikuwa yenye wasaa mkahama humo? Basi hao makazi yao ni Jahannam, na marejeo mabaya mno ni hayo.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Isipokuwa wanaosameheka na dhambi hii ni wale wanyonge, ikiwa ni pamoja na wanaume na wanawake na watoto ambao hawawezi kufanya mbinu yoyote ya kujihami na hawajui njia ya kukimbilia.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Basi hao huenda Allah akawasamehe, na Allah ni msamehevu sana, mwingi wa kufuta dhambi.